Mnafurahi kuwaona siku ya leo? Basi mchape makofi makubwa kwa ajili ya tuwape ruhusa mkae. Tuko na wageni wachache ambao hatuwezi kosa kuwaonyesha kwa siku ya leo, kwa sababu tumesema
Tunakuinua Yesu sababu uko mwema. Hakuna aliye kama na wewe. Watosha wenye.
Nawaza tulitumika naye wakati nilikuwa nikiongoza hii kanisa ya GPC, na nimefurahi sana tena kumuona kabisa. Na pamoja na ile nimeshukuru sana kuona baba yetu Buyana, na wakati ule nilikuwa niko visi wake kama nani naongoza Bwana Gele, nasema Mungu apewe sifa kabisa. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nikusema siko mgeni, lakini niko mtoto wa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na ile nimefurahi sana kuona wachungaji walisoma, tunaona Kinge, wachungaji wengi ya makanisa, tunaona mchungaji Lazaro, na kwa kweli wachungaji wengi wengi wa makanisa ambao siwezi kutaja wote walisoma. Nasema pia Mungu awabariki pia. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na ile nimeshukuru sana kuona Apotre Amani, nasema Mungu akubariki pia, na wengine wote nasema Mungu pia awabariki. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuna muda mrefu, tutasoma neno la Mungu. Baada ya neno la Mungu tutasikia diskuru fupi kwa wale wanafunzi ambao walialikwa kudefendre. Kila sante tunatoa mwanafunzi moya moya. Baada ya pale tunaingia kwa muda ya collation.
Jina la Bwana libarikiwe. Najua tutaenda kwa ufupi, sijui mnagusa tena. Tutaenda kwa ufupi, najua kwamba tutamaliza kwa muda. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo, kama tumekuwa mahali hapa ni kwa ajili ya masomo ya Bible Training ambayo imezaliwa na Big Transformation, na makao yetu makubwa ama ofisi yetu kubwa iko pale Amerika, Las Vegas. Lakini mimi kama umeniona mahali hapa, ni mimi ndio nimeteuliwa kuwa secrétaire académique mu Ouest d'Afrique. Nikisema mimi ndio nairepresente mu Ouest d'Afrique kwa sababu tangu mwaka juzi waliniteua ili nipate kuipresente mu Ouest d'Afrique. Ukienda Burundi tuko, ukienda Kongo tuko, ukienda hapa Uganda akosi hapa Kyaka njo ilifika nyuma nyuma, ukienda Kenya fasi yote kabisa tuko na makanisa na watumishi wengi wamekwisha kufanya masomo hii, karibu watumishi plus ya 15,000 ambao wamekwisha kumaliza masomo hii. Jina la Bwana libarikiwe. Na yeye mnamaliza, lakini hii yene mlikuwa mnasoma ni diplome, tutawapa cheti ya diplome, lakini masomo tena inaendelea mpaka lisanse kwa mtu mwenye anataka. Ni kusema makuru zene ya mkusoma mtazipata kwa hii sasa hatua ya lisanse ambayo tunaenda Faransa, tofauti na diplome, lakini ni négocier na walikubali mupate kuisoma mulugha yetu nzuri ya utukufu ya Swahili. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na ile pia tutaanzisha rasmi pia masomo pale. Unajua makanisa mingi pale Bukere ililomba masomo hizi kama Kapeza na makanisa mengine pale. Tuko tunawazia kuangalia jinsi tutaweka shule pale Bukere ili watumishi wote wa pale Bukere wasome pale Bukere. Jina la Bwana libarikiwe. Nawaza mtajua siku zijazo kufatana na jinsi programu iko. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikisema kidogo kuhusu masomo hii, tunafundisha level ya kwanza, tunafundisha cours tatu, samani cours mbili, leadership and evangelisation ambayo inachukua siku 6. Level ya pili tena tunarudia baada ya miezi 2, après 2 mois tunarudia ku level ya pili, tunafundisha ingine cours mbili ya homilétique pamoja na bibliologie. Level ya tatu tunafundisha doctrine ambayo tunaita théologie systématique ambayo inakuwa na branche karibu branche 10 ndio ambazo mlisoma, na waza mlisoma zile branche 10, mlisoma Christologie, pneumatologie, ile makuru zote mlizisoma, na pamoja ile tunafundisha histoire de l'église. Maanake hivi hawa wanafunzi wamemaliza karibu cours 16, karibu cours 16. Jina la Bwana libarikiwe. Najua ku diplôme pia ku licence pia mtaendelesha zingine macours pia. Jina la Bwana libarikiwe. Muda huu wa kusikia neno la Mungu, mbele tuingie katika vipindi vingine, tusome Biblia, tufungule Biblia Mathayo sura 7 na mstari wake wa 16. Mathayo sura 7 na mstari wake wa 16.
Kwa centre yetu ya Enendeni Sepa tunamshukuru Mchungaji Joseph Mugisho kwa namna alikubali kwamba masomo hii ifunguliwe kwa kanisa. Kwa masomo hii ambayo tumesoma tumepata faida nyingi sana. Hii masomo ilitupatia ujuzi mwingi sana katika kumtumikia Mungu na kuendelesha Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Pia masomo hii ilitusaidia katika kuongoza kanisa na vikundi mbalimbali kanisani. Tumepata ujuzi Wa kuhubiri habari njema, kufundisha na mengineyo. Hapa nitaenda kuleta synthèse ya cours ya leadership. Nitafanya kifupi sana ya cours ya leadership spirituel ama uongozi wa kiroho. Hii cours ya leadership ni somo ambalo mimi nilipenda sana katika formation ambayo nimeifanya kwa Daily Transformation am Bible Training. Kwa somo hili nilipata kujua kwamba kiongozi ni mtu ambaye ana uwezo wa kushawishi ama kuanticiper wengine ama kundi analoliongoza kwa kuwaelekeza njia ya kufuata ili kufikia shabaha fulani. Na huyu kiongozi lazima atayarishwe. Lazima huyu kiongozi atatayarishwa. Atatayarishwa kimwili na watu, atatayarishwa kiroho na Mungu, lakini pia yeye mwenyewe atajitayarisha. Huyu ambaye atakuwa kiongozi inaomba akubaliwe na Mungu, lakini pia akubaliwe na watu. Kuhusu hali ya kiongozi, tuseme kwamba yafaa awe na uwezo wa kuvumilia mambo yote. Yafaa awe mtu anayejua kugawanya madaraka kwa wengine. Yafaa awe mtu anayejiaminia, awe mtu wa nidhamu ama discipline, anayekuwa na uwezo wa kutatua mizozo wakati shida zinaingia katika kikundi. Awe mtu ambaye anajua kuchunga siri, ni mwenye hekima na kujazwa na Roho Mtakatifu. Huyu kiongozi asiwe na lawama yoyote kwa watu, awe mume wa mke mmoja, ama kama ni mke awe mke wa mume mmoja. Kwa mwisho tuseme ya kwamba kuna gharama katika uongozi. Jambo la kwanza, kiongozi atatoa maono kwa kundi analoliongoza. Pili, wakati anaweza kunenewa ama kusemewa na watu, kiongozi atasikiliza kwanza maneno yanayosemewa kwake. Pili, atajiswali maswali fulani fulani. Tatu, atapata muda wa kujifasiria, na ya mwisho atachukua na kushika shauri njema. Tuseme ya kwamba kuna mambo ambayo kiongozi hapaswi kufanya. Asikasirike, asitoe maneno ya laana ama matusi kwa watu wanaomsema vibaya, lakini asichukie mtu aliyemsema vibaya. Asante kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Wa pili, lakini pamoja na ile tunashukuru Kristo kwa kuheshimia muda, anafanya dakika 5. Okay, asante. Naona kabisa alisoma homilétique, alielewa vizuri. Basi karibu kwa wa pili ambaye ameitwa kwa jina ya Efraim toka kanisa Sauti Nyikani.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wa baba, wa mama, watumishi wa Bwana, tunatoa shukrani kwa shirika la Daily Transformation kwa kuinitiate hii programu ya kuwatengeneza watumishi wa Mungu, jambo ambalo limekuwa faida kwetu. Tumefaidika elimu na pia tumefaidika vyeti Ambavyo vitaturahisisha katika uenezaji wa habari njema duniani pote. Elimu ni kitu cha maana sana na ni miongoni mwa njia ambazo Mungu ameandaa ili kuwatayarisha watumishi ambao watakuwa baraka kwa ajili ya kizazi. Paulo, Yesu alimtokea uso kwa uso, lakini hakumwambia vyote. Akamwambia wende Dameski, kuna mtu anaitwa Anania atakwambia lile likupasalo kufanya. Yaani Mungu anakuwa na hierarchia ambayo ameweka. Hata kama amekupa huduma, lakini lazima utaenda miguuni pa waliokutangulia ili ufunzwe namna gani utatembea kwenye huduma. Nipe amen zaidi ya jirani yako. Tunatoa shukrani kwa mwalimu wetu Mchungaji Olivier Josue ambaye amejitoa kabisa, ametoa muda, ametoa nguvu, amesakrifie kuacha familia na vyote kuja kutupokeza kitu ambacho kimekuwa baraka kwetu. Nasamini neema ya Mungu iliyo ndani yake katika kufundisha na nimebarikiwa sana. Unajua kuikalisha hizi upako zote haiko mtu, haiko n'importe qui. Tunatoa shukrani kwa viongozi wa makanisa, yani wachungaji ambao pia wamejitoa kutushiriki katika majifunzo haya ya moyo sisi wengine. Tunatoa shukrani kwa wanafunzi ambao wamesoma pamoja nasi. Ikiwa tumefika mwisho, tunawavulia kofia, acha Mungu awabariki. Nitaongea kwa kuresume mojawapo ya makuru ambazo tulisoma, nayo ni kuru ya homiletic. Maana ya homiletic ni elimu au ufundi unaoongoza maandalizi na utoaji wa somo katika neno la Mungu. Homiletic inatoka katika neno la Kifaransa homélie, maana yake ni kuelimisha, kufundisha au kufanya mazungumzo ya neno la Mungu. Kuhubiri ni kupasha habari njema, kutangaza habari njema au kushuhudia kazi ya Mungu alifanya na ile kazi ambayo Mungu anaendelea kufanya. Tumalizie kwa sifa ambazo mhubiri anastahili kuwa nazo. Sifa ya kwanza, mhubiri ni mtu ambaye ni lazima awe amezaliwa mara ya pili, awe ameokoka. Sifa ya pili ya mhubiri ni mtu ambaye anapaswa kumpenda Yesu. Sifa ya tatu ya mhubiri ni mtu ambaye anapaswa kupenda nafsi za watu. Sifa ya nne ya mhubiri ni mtu ambaye anapaswa jizoeza kusoma Biblia kila siku. Sifa nyingine ya mhubiri ni mtu ambaye anapaswa kuwa na maombi ndani yake, aishi maisha ya maombi. Sifa nyingine ya sita ni mtu ambaye anapaswa kuwa kielelezo bora katika watu. Usiambie watu msikie niko nafanya, maisha yangu haiangalie. Sifa nyingine ambayo ni sifa ya mwisho ni lazima awe na uwezo wa kimwili, yaani awe na afya njema, awe na nguvu katika mwili wake, awe na uwezo wa kiroho, akuwe ameitwa na kuandaliwa na Mungu, na awe pia na uwezo wa akili. Acha Mungu awabariki. Amen.
Tushangilie. Amen, amen. Anafanya dakika.
Pia moyo sisi wengine. Tunatoa shukrani kwa wanafunzi ambao wamesoma pamoja nasi. Ikiwa tumefika mwisho, tunawavulia kofia, acha Mungu awabariki. Nitaongea kwa kuresume mojawapo ya makuru ambazo tulisoma, nayo ni kuru ya homiletic. Maana ya homiletic ni elimu au ufundi unaoongoza maandalizi na utoaji wa somo katika neno la Mungu. Homiletic inatoka katika neno la Kifaransa homélie, maana yake ni kuelimisha, kufundisha au kufanya mazungumzo ya neno la Mungu. Kuhubiri ni kupasha habari njema, kutangaza habari njema au kushuhudia kazi ya Mungu alifanya na ile kazi ambayo Mungu anaendelea kufanya. Tumalizie kwa sifa ambazo mhubiri anastahili kuwa nazo. Sifa ya kwanza, mhubiri ni mtu ambaye ni lazima awe amezaliwa mara ya pili, awe ameokoka.
Sifa ya pili ya mhubiri ni mtu ambaye anapaswa kumpenda Yesu. Sifa ya tatu ya mhubiri ni mtu ambaye anapaswa kupenda nafsi za watu. Sifa ya nne ya mhubiri ni mtu ambaye anapaswa jizoeza kusoma Biblia kila siku. Sifa nyingine ya mhubiri ni mtu ambaye anapaswa kuwa na maombi ndani yake, aishi maisha ya maombi. Sifa nyingine ya sita ni mtu ambaye anapaswa kuwa kielelezo bora katika watu. Usiambie watu msikie niko nafanya, maisha yangu haiangalie. Sifa nyingine ambayo ni sifa ya mwisho ni lazima awe na uwezo wa kimwili, yaani awe na afya njema, awe na nguvu katika mwili wake, awe na uwezo wa kiroho, akuwe ameitwa na kuandaliwa na Mungu, na awe pia na uwezo wa akili. Acha Mungu awabariki. Amen.
Tushangilie. Amen, amen. Anafanya dakika.
Ya moyo sisi wengine tunatoa shukrani kwa wanafunzi ambao wamesoma pamoja nasi. Ikiwa tumefika mwisho, tunawavulia kofia. Acha Mungu awabariki. Nitaongea kwa kuresume mojawapo ya makuru ambazo tulisoma, nao ni kuru ya homiletic. Maana ya homiletic ni elimu au ufundi unaoongoza maandalizi na utoaji wa somo katika neno la Mungu. Homiletic inatoka katika neno la Kifaransa homélie, maana yake ni kuelimisha, kufundisha au kufanya mazungumzo ya neno la Mungu. Kuhubiri ni kupasha habari njema, kutangaza habari njema au kushuhudia kazi ya Mungu alifanya na ile kazi ambayo Mungu anaendelea kufanya. Tumalizie kwa sifa ambazo mhubiri anastahili kuwa nazo. Sifa ya kwanza, mhubiri ni mtu ambaye ni lazima awe amezaliwa mara ya pili, awe ameokoka. Sifa ya pili ya mhubiri ni mtu ambaye anapaswa kumpenda Yesu. Sifa ya tatu ya mhubiri ni mtu ambaye anapaswa kupenda nafsi za watu. Sifa ya nne ya mhubiri ni mtu ambaye anapaswa jizoeza kusoma Biblia kila siku. Sifa nyingine ya mhubiri ni mtu ambaye anapaswa kuwa na maombi ndani yake, aishi maisha ya maombi. Sifa nyingine ya sita ni mtu ambaye anapaswa kuwa kielelezo bora katika watu. Usiambie watu msikie niko nafanya, maisha yangu haiangalie. Sifa nyingine ambayo ni sifa ya mwisho ni lazima awe na uwezo wa kimwili, yaani awe na afya njema, awe na nguvu katika mwili wake, awe na uwezo wa kiroho, akuwe ameitwa na kuandaliwa na Mungu, na awe pia na uwezo wa akili. Acha Mungu awabariki. Amen.
Tushangilie. Amen, amen. Anafanya dakika. Mwenye anapresente wanafunzi ya GPC Revera Bauma, karibu dakika 5.
Wote ambao walialikwa kama vile waovasia kwa mkutano huu, na tunasema Mungu awabariki. Kwa machache nitawazungumzia kuhusu elimu ya historia, historia ya kanisa, Cours d'histoire de l'Église, elimu ya kanisa. Nitazungumza kwa vipindi vitano vidogo vifupi, ili kwamba upate kuelewa kwa ufupi machache mengi ambayo tuliweza kujifunza. Utangulizi. Somo hili linaanza na kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni kwenye mlima wa Mzeituni kama kwa mwaka wa 33, na litamalizikia kwa wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa lake hilo. Wanahistoria wa kanisa hawakubaliani katika ugawaji wa vipindi vya historia hiyo. Baadhi hugawa vipindi hivyo kulingana na matukio muhimu kuhusu watu fulani maarufu, Mfano, kutawazwa kwa Papa wa kwanza mnamo mwaka wa 519 nyuma ya Kristo, ama wakati wa matengenezo ama reform ya Martin Luther alipoandika andiko lake lenye hoja 95 ama 95 thèses na kuibandika kwenye mlango wa kanisa la Katolika huko Wittenberg, Ujerumani ama Alemanya kwa mwaka wa 1517. Sehemu ya pili ni zana za historia, notion d'histoire. Historia kama somo linafafanuliwa kwamba ni somo linalohusu matukio ama evenement mbalimbali katika vipindi mbalimbali vya maendeleo ya mwanadamu. Sehemu ya tatu, maana ya historia ya kanisa. Historia ya kanisa ni fani ama domaine inayochunguza historia ya Ukristo na pia miundo ama structure yake mbalimbali tangu kanisa lilipoanzishwa na Yesu Kristo katika karne ya kwanza ama premier siècle hadi leo. Sehemu ya nne ni umuhimu wa somo hili. Historia ya kanisa inatufunza mengi kuhusu mwanzo wa kanisa na mitume wake Yesu Kristo walivyoitangaza Injili na pia namna walivyoteswa na hata kuuawa wao na wanafunzi wao, kama mfano Stefano ama Etienne alivyopigwa kwa mawe, Mathayo alivyouawa kwa kukatwa kichwa na upanga baada ya kutangaza Injili katika nchi ya Uajemi ama Perse na Ethiopia katika Afrika. Petro akauawa kwa kusulubiwa na kutundikwa msalabani, kichwa chini na miguu juu, baada ya kutoa Injili ya Kristo huko Yerusalema, Yudea, Siria, Asia ndogo na Rumi. Filipo aliuawa kwa kusulubiwa ama torture huko Hierapolis katika Uturki ama Turki. Sehemu ya tano ndiyo ya mwisho, ndiyo conclusion ama kifungo. Mtatambua ya kwamba somo hili la historia ya kanisa ni somo ambalo limefundishwa na profesa mashuhuri Olivier Zirhumana Josue aliyepata cheti chake cha licence en théologie katika University ya UEA ama Université Évangélique en Afrique pa Bukavu Panzi. Tunawatakia watumishi wengine kuingia katika university hii ya Daily Transformation ambayo inayo mafunzo mazuri kuiangazia akili yao itakayo wafalia kipekee na hata kwa kanisa la Kristo kwa ujumla. Que vive le professeur Olivier Zirhumana Josue kwa kujitoa kwa mfano kwa mafunzo haya. Que vive les fondateurs de l'université Daily Transformation. Que vive tous les lauréats de l'université Daily Transformation, année académique 2022-2023. Kwa niaba ya waetudiants wote wa Daily Transformation in Uganda, Bauma Bulimwengu Pascal, étudiant.
Sita, Mungu bariki. Mara moja tunaendelea, tunaita santre ya mwisho kanisa ya Vene, ndugu yetu Evangeliste Mapendano, karibu.